Hola, tunaendelea kujifunza somo linaloitwa kusikia sauti ya Mungu, na leo nataka kwenda mbele zaidi. Sehemu hii itakuwa ni sehemu ya 13 ambapo tutaona mada yetu itakuwa ni kwamba ili uweze kumsikia Mungu ni lazima umjue vizuri. Na pia ndani yake tu kuna faida, ni kwamba huyu Mungu unapomjua hivyo, maana yake kuna faida, kuna kitu unakipata. Kwa hiyo leo sehemu ya 13 nimehitajia kichwa cha somo ambayo itakuwa ni sauti ya Baba. Sauti ya Mungu ni sauti ya Baba. Na nitasoma kwenye Mathayo sura ya 3 mstari wa 17b. Kwenye hii Mathayo sura ya 3, Bwana Yesu mwishoni kabisa, maana ni mwisho wa Mathayo sura ya 13, sura ya 3 samahani. Yohana Mbatizaji anabatiza watu. Akiwa katika kubatiza watu, Yesu anatokea. Yaani hii ndio introduction ya Yesu katika huduma. Kwa hiyo Yesu anatokea ili abatizwe na Yohana Mbatizaji. Na kwa sababu Yohana anamfahamu Yesu katika roho, anasema kwamba mimi sistahili kukubatiza wewe, bali wewe ndo unastahili kunibatiza mimi. Lakini Yesu anamwambia usijali, tutimize hili sawa sawa na maandiko yanavyosema. Halafu mwishoni, baada ya kubatizwa sasa, Bwana Yesu anatoka kwenye maji. Akiwa anatoka kwenye maji, akashukiwa na Roho Mtakatifu. Sasa aliposhukiwa na Roho Mtakatifu, umbo ambalo sisi wanadamu tunaweza kutambua vitu kwa maumbo. Kwa hiyo umbo lililoonekana juu ya Yesu wakati Roho Mtakatifu anamshukia, sio umbo, yaani alishukiwa na Roho Mtakatifu kama vile huwa anavotua. Kwa sasa ni maarufu sana Roho Mtakatifu siku hizi anajulikana kama hua. Roho Mtakatifu sio hua, ile ni picha, yani ilikuwa ni taswira, umbo la jinsi ambavyo mwandishi anatafsiri Roho Mtakatifu alivyomshukia. Alimshukia gently, gently, yani kwa ustaarabu. Alimshukia kwa ustaarabu kama vile huwa anavotua kwa ustaarabu mahali fulani. Roho Mtakatifu hana umbo, na Roho Mtakatifu sio nguvu za Mungu. Okay, kwa hiyo hapa sasa nisome hiyo. Anasema huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Hiyo ndio sauti ya Baba. Sema huyu ni mwanangu, maanake huyo Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo umuhimu wa hilo neno hapo, umuhimu wa wewe kumsikia Mungu akisema wewe Chemo, huyu Chemo ni mwanangu mpendwa wangu, ninapendezwa naye. Maanake kuna ujumbe kwenye ile sauti ya Mungu ambao kazi yake ni kukuinua, ni kukuencourage, yani ni kukuhamasisha, kukutia moyo, kukupa urithi. Sasa Yesu ni Baba. Kwa hiyo hapa katika ujumbe huu, katika sauti inabeba ujumbe wa ubaba, Baba aliye provider. Baba yetu ni provider, ata provide kwa Kiswahili ni mpaji, atakujalia, atakupatia mahitaji yako yote utakayokuwa nayo, kila hitaji utakalokuwa nalo kwenye maisha. Baba huyu Baba ni Baba anayewapatia watu kwa kadiri ya mahitaji yao. Anatujua vizuri sana, anajua tunahitaji kuishi, kula, anajua tunahitaji kula na kunywa. Kwa hiyo faida ya kusikia hii sauti ya baba yake siku hiyo ilikuwa ni ile confirmation, ile ni affirmation ya kwamba Baba yuko pamoja na mimi katika haya mambo ninayoyafanya. Utajisikiaje kama Baba akikuthibitisha katika yale mambo unayoyafanya?
Akikuthibitisha katika biashara unazozifanya, akikuthibitisha katika kazi unayofanya, akikuthibitisha kwenye malezi ya watoto, akikuthibitisha kwenye huduma yako unayofanya, akasema huyu ni mwanangu mpendwa wangu, ninapendezwa naye. Hali pengine nasema msikieni yeye. Yaani tu ile uthibitisho kwamba huyu ni mwanangu mpendwa wangu, ninapendezwa naye. Hata kabla ya kusema msikieni yeye, tayari ni uthibitisho, ni credibility ya hali ya juu ambayo Mungu ameiweka kwa mwanaye. Sasa kama vile Yesu alivyo, na wewe ndivyo ulivyo leo hii. Wakati wowote na mahali popote ulipo, hutaona njiwa. Ndio maana nilikuwa nasisitiza mwanzoni kwamba Roho Mtakatifu sio njiwa. Umeshukiwa na Roho Mtakatifu, unaye Roho Mtakatifu juu yako. Kama huna, basi fanya jitihada upokee kipawa cha Roho Mtakatifu, upokee ubatizo wa Roho Mtakatifu. Unaweza ukawa umeokoka lakini hujabatizwa kwa Roho Mtakatifu, yaani haudhihirishi zile nguvu za Mungu. Kwa hiyo upokee ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ukishaupokea ule ubatizo wa Roho Mtakatifu, utageuzwa, utafanyika kuwa mtu mwingine. Utageuzwa, utafanyika kuwa mwingine. Utageuzwa, utafanyika kuwa wa Mungu. Utageuzwa, utafanyika kuwa supernatural. Na wakati wote unapoendelea kusikia hii sauti ya Baba yako kwamba wewe ni mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa naye, na wewe unanipendeza wakati wote. Yaani wakati wote mimi nafurahishwa na wewe, I'm pleased with you. Kwenye original translation ya King James Version inasema I am well pleased. I am well pleased with you. Yaani sijui tusemeje kwa Kiswahili, kwamba nimeridhishwa kikamilifu na wewe. Unavyofanya biashara unanifurahisha kweli. Unafanya biashara yako kwa neno la Kristo, kwa misingi ya Mungu. Umeniridhisha kweli kweli, umenifurahisha kweli kweli. Ninafurahishwa na wewe, ninaridhishwa na wewe, ninafikishwa katika kilele chao shangwe ndani yangu. Mungu anasema unanipendeza sana. Utakavyomsikia Mungu kama Baba akiongea na wewe, utasikia akisema, fulani, wewe ni mwanangu mpendwa wangu, ninapendezwa na wewe, unanipendeza sana, ninafurahishwa na wewe. Yaani jinsi ulivyo unanifurahisha, sio jinsi unavyofanya, sio kwa mambo unayoyafanya. Mimi ninafurahishwa na wewe, nimekufanya kuwa mwanangu kupitia Yesu Kristo, sio kwa mambo unayoyafanya, kwa sababu mimi tu nimekupa kibali, nimekufurahia. Hapa najaribu kukwepa mentality ya work, hii inaitwa work mentality katika imani. Kwa hiyo ni lazima uwe upande wa imani, sio upande wa works. Ukishahamia kwenye works tena ni mzigo unajitwika huo. Kwa hiyo umuhimu hapa au kitu impact ya kusikia kutoka kwa Baba hapa nimeongezea yani content na mambo unayoyasikia kutoka kwa Baba. Wakati wote Baba atakaposema na wewe au atakaposema na watu juu yako, atasema mambo mazuri, mambo mazuri. Hatosema mambo mabaya yako, hatowaambia watu mambo yako mabaya, kwa sababu Mungu haangalii kwenye mambo hasi. Mungu ana, kama yapo mambo 96 hasi yanayokuhusu wewe, negative, atatafuta, na kuna jambo moja ambalo ni positive kuhusu wewe, atafocus kwenye lile jambo ambalo ni positive, kinyume na sisi wanadamu. Yaani wakati wote umezungukwa na watu ambao wao wamezoea mazingira yenye negativity, kwa wao watasema kitu negative tu kuhusu wewe. Kwa mfano, mimi natoa mfano wangu binafsi tu. Mimi labda ni baba, yani ni baba, sio labda, mimi ni baba mwema kwa watoto wangu na mume kwa mke wangu. Lakini nikifanya kitu ambacho pengine hawakutarajia nifanye, Wamezoea kucriticize, wamezoea kucriticize. Wanachokiona ni kile exceptional tu, hawaoni vile vitu vizuri. Sasa sio criticize familia yangu, nasema nimezoea mazingira ya, natoa mazingira ya familia. Ni rahisi sana kwao kuona vitu vilivyo tofauti, vilivyo negative kwenye maisha yangu kuliko kuona vitu positive na kuvi acknowledge vile vitu positive. Lakini Mungu atakapo sema na wewe au atakapoongea na watu wengine juu yako, atafocus kwenye kile kitu ambacho ni positive, ili aku affirm, ili aku encourage, ili aku exhort, akusukume, akuhamasishe katika kufanya kile ambacho amekusudia wewe ukifanya. Kwa hiyo hicho ni cha muhimu sana kwa mtu yoyote, kwa sababu watu duniani wanahitaji affirmation sana. Wanahitaji sana affirmation. Wanahitaji kuwa confirmed. Maisha yamejaa negativity. Kama wakati wote unatafuta kuwa affirmed na watu wa kuaffirm jinsi wanavyotaka wao, utapoteza sana identity yako, kwa sababu watataka uvae jinsi wanavyotaka wao, watataka ushiriki kwenye mambo wanayoyashiriki wao, na yatakupoteza. Lakini Mungu mambo yake yamenyoka. Mungu ni Mungu wa nuru, atakuangazia nuru kwenye njia zako ukisikia sauti yake, kwa sababu yeye ni Mungu wa nuru. Tutaendelea sehemu inayofuata kujifunza habari hizi za kusikia sauti ya Mungu.